Habari yako mtazamaji wa Shughuli Pambe za Kitaa. Kama tunavyokuambia sisi huwa hatuishiwi shughuli. Shughuli Pambe za Kitaa ni ya kwako, inatoka hapa hapa Global TV. Wapi? Shughuli ni ya nini? Hiyo ni kazi ya kupata, utaipata hapa hapa, kujua shughuli ni ya nini na inaenda kwa ajili gani. Sisi ni Waafrika bwana, tuna vitu vingi sana na shughuli zetu sisi tunazozifanya kitaani kwetu au uswahilini kwetu zinakuwa pambe kabisa, wala huwa hazileti kuchunda chunda. Tuna vitu vingi, tuna ngoma nyingi. Sitaki kumalizia uondo mwingi, nataka ujue nipo eneo gani, nataka ujue shughuli ni ya nini. Mimi mtangazaji wako Snura, yule yule, wala si mwingine. Hii ndio Shughuli Pambe za Kitaa, Uswahili ndio zetu. Naomba moja kwa moja niongee na muhusika wa shughuli hii, atatutambulisha yeye ni nani na shughuli yake ni ya nini, na hapa tulipo pia ni wapi. Usitoke, umsikilize. Habari yako
Salama tu.
mtazamaji wa Global TV, Shughuli Pambe za Kitaa anatamani kutambua majina yako vizuri, alafu na ile eneo tulipo vile vile ajue shughuli yako ni ya nini.
Kwa majina naitwa Lawi Saif Nasoro. Hapa tulipo tuko Tandale kwa Tumbo, na hapa ndio nyumbani kwetu Bwana Alawi. Shughuli yetu ya leo ni ndoa. Ndoa, mimi ndo bwana harusi mwenyewe na mimi ndiye ninayeoa. Kwa hiyo shughuli yetu ya leo tunatoka zetu hapa tunaenda kuoa Mbagala Vikindu.
Hey, umeyasikia mwenyewe, shughuli yake ni ya ndoa na yeye ndo bwana harusi huyu unayemwona hapa. Bwana harusi ana vitu vingi sana anavifanya. Leo ndio siku yake ya ndoa ambayo anaenda kuoa huko Vikindu. Tunaweza tukajua labda ratiba zako za leo zilianzaje asubuhi mpaka saa hizi, muda ambao unajiandaa kwenda kuoa, kama mtazamaji apate faida kidogo.
Ratiba yangu mimi ilivyokuwa asubuhi, mimi ndo bwana harusi kama nilivyosema hapo awali, lakini pia ni mpishi wa shughuli, mpishi wa chakula cha leo cha harusi. Niliamua nipike mimi mwenyewe kwa sababu upishi ni kitu ambacho nakifeel in deep. Alafu pia nilitamani shughuli yangu nipike mimi mwenyewe, ili hata kama ikiwa nimeharibu basi iwe nimeharibu mimi mwenyewe, ikiwa nimetengeneza nimetengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ratiba iliyokuwa asubuhi, kulikuwa na chai, watu walikunywa chai hapa asubuhi. Baada ya hapo tukaanza harakati za kupika, na mpaka sasa hivi nimemaliza kupika. Watu watakula chakula cha mchana, wataingia kwenye magari. Baada ya hapo tutaanza safari ya kwenda Vikindu.
Hey, hiyo ndio Shughuli Pambe za Kitaa na raha zetu sisi ndio hizo. Bwana harusi ni yeye, lakini amepika chakula cha watu leo hapa shughulini yeye mwenyewe. Wewe unaweza wapi? Unasubiri kila kitu kifanywe. Wanamwita Bwana Alawi mpishi kwenye mashughuli. Sasa sijui unasubiri nini? Leo ya kwake amepika, ya kwako unaweza ukamtafuta vile vile pia kwenye mashughuli yako. Lakini leo tupo kwa ajili yake. Tunatoka hapa tunaenda Vikindu. Vikindu tunaendaje? Tunaenda kimya kimya au labda tunaendaje endaje, labda tujue, maanake Shughuli Pambe za Kitaa watu wajue.
Vikindu tunaenda na matarumbeta ya kutosha, wazoefu mahiri, watu hodari sana kwa kupiga matarumbeta. Tupo nao hapa kwenye shughuli yetu ya leo. Kwa hiyo tunatoka hapa Tandale kwa Tumbo na matarumbeta hayazimiki popote mpaka tunafika, tunarudi na mke wetu tena hapa hapa Tandale.
Hehe. Uswahili ndio zetu sisi. Tunakwambia tunaenda na matarumbeta, watu na sale zao, watu na vijora vyao. Mtoto wa mjini una kijora kweli? Mimi hiki kijora unachokiona nimepewa na mama shughuli hapa. Pambe ipo hapa. Matarumbeta ni mahiri hodari, ukiwataka pia utawapata hapa hapa. Utawasikia wanafanyaje kazi zao, unawapataje pataje. Mimi naomba nikwambie mtazamaji wangu wa Shughuli Pambe za Kitaa, usikae pembeni. Kaa hapa tuone jinsi tunavyotoka hapa kwenda Vikindu kumchukua mtoto mwenye bahati yake. Mimi na wewe, wewe na Global TV. Moja kwa moja twende kwa Mgoma. Asante.
Mtazamaji wangu wa Global TV, shughuli pambe za kitaa, kama tulivyokuambia vile vile raha za shughuli pambe za kitaa bwana, tunakutana na vitu vingi. Alafu vitu vyetu sisi hapa vimedabukwa damshi damshi kama unavyojua. Mimi yule nililokuambia Snura, mtangazaji wako hii kipindi cha shughuli pambe za kitaa. Yote ya nini? Mimi nimepodolewa pale pale Arafa Beauty Salon. Wao ndio walionipodoa, sio sehemu nyingine, ni maeneo ya Buza tu. Ukifika pale maeneo, ukiuliza maeneo ya pirika pirika za mtu mweusi watakuonesha. Wanapodoa maharusi, wanapodoa simple makeup kama hivi unavyoniona mimi. Wanafanya vitu vingi sana, wanauza vijora, wana vitu vingi sana. Ukifika Arafa Beauty huwezi kutoka. Kila unachokihitaji utakipata pale. Asante sana mtazamaji wangu, tuendelee kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tupo na wapiga matarumbeta ambao wapo kwenye shughuli hii ya Bwana Alawi. Tutawasikiliza. Kila mtu hapa na radha yake. Wanakuambia siku zote pilau bila kachumbali hainogi. Hiyo kachumbali ina vitu vyake. Ina nyanya, ina kitunguu, ina pilipili, ina nini. Sasa sisi tunataka kujua ladha ya tarumbeta ni nini? Hebu tuanze kwanza usikilize. Tunaanza na nini? Unaitwa nani?
Msafiri John.
Msafiri John.
Na
Hiki unachopiga kinaitwaje?
drum.
Drum. Hebu wapigie kidogo watu waijue drum ina ladha gani. Hiyo ndo drum. Ladha yake utaijua ikimixiwa. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna.
Alon. Labda mtazamaji anataka kujua hiki unachokipiga wewe kinaitwaje?
Hii inaitwa tasa, kwa jina lingine inaitwa bati.
Tasa?
Tasa jina lingine inaitwa bati.
Tasa jina lingine bati. Sasa unataka kujua ladha ya bati? Hebu tupigie kidogo. Umesikia bati inavolia? Drum mixer tasa. Tunarudi huku. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Tulo Elbert.
Nani?
Tulo Elbert.
Tulo Herbert. Labda hii unaopiga wewe inaitwaje?
Bass drum.
Bass drum. Mtazamaji anataka kuisikia radha yake. Hehe, tunaenda hatujamaliza. Haya, sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Gideon Kisila.
Gideon Kisila. Haya, mtazamaji anataka kujua wewe unafanyaje labda kuongeza radha ya hivi vilivyopita.
Mimi napiga inaitwa trumpet soprano. Hii ndio ile nogeshe ile, ukipiga mambo ndio yanakuwa mareshi zaidi na zaidi. Inaitwa trumpet.
Inaitwa trumpet. Hiyo hapo. Sasa subiri uisikie trumpet inafanya kazi gani. Tuisikie kidogo. Hatari. Umesikia vitu hivyo? Hii ndio kama kachumbali. Lazima uweke nyanya, kitunguu, pilipili na vitu vingine, mambo yanoge. Sasa unataka kujua vikiunganishwa vyote nini kinatokea? Sasa moja kwa moja nafahamu umevisikia kwa radha yake tu vizuri. Hebu visikie vikimixiwa vinakuwaje. Hapo ulipotulia. Kidogo tu. Visikie vikimixiwa.
Okay, ni nani hapa mzao wa taifa? Nipe mama, nasema nene, kimbia, kimbia tena, kimbia na pale, zungusha, nasema tuzungusha dole tena, zungusha tena, zungusha tena, na zungusha. Namuona yule dada Amina, nasikiaga habari zake, nasikia hata ananichokozaga mimi, eti mwambieni ipo siku nitakuja kumtumbua. Mwambieni tena sija kumtumbua, na tena tumbua tena, tumbua tena, zungusha dole tena, zungusha dole, zungusha dole tena, zungusha. Hapa kati nataka nisikia kwa, hapa kati nataka nisikia kwa, wamelongo tena tena wamelongo, wamelongo tena tena wamelongo.
Zungusha dole tena, zungusha dole, zungusha dole tena, zungusha. Nasema hapo kati na tena hapo kati. Hapo kati nasema hapo kati. Nasema diga baba, klipupa, klipu. Kiuna kina mfano basi basi twende wote, twende wote, twende wote tukacheze yako. Basi basi twende wote, twende wote, twende wote tukacheze yako. Basi basi kina matetema, waone tetema, kina katetema tena kina matetema. Klipupa, klipu. Asalimiana na ngwali va mnazita kipaji.
Mtazamaji wangu wa shughuli pambe za kitaa, kama tulivyokuambia, shughuli pambe ya kitaa sisi tupo mitaani. Na raha ya shughuli pambe bibi, kuna mambo mengi sana. Sisi tuna vitu vingi tu. Kwanza tunaanza na bwana shughuli, tunajua shughuli ni ya nini. Then tunaenda moja kwa moja kwenye segmenti zetu tatu. Segmenti zetu zile zile. Punda afe mzigo ufike. Na vile vile tuna segmenti yetu tamu kabisa, kichambo bila nukta. Moja kwa moja tunaingia kwenye segment ya kichambo bila nukta. Anachambua nani kuhusu nini? Hiyo sio mimi. Mtazamaji wangu, tulia hapo ulipo, umsikie leo anachambua nani na nani na kuhusu nini. Wanasema shughuli pambe sio pambe. Ili shughuli iwe pambe lazima watu wawe pambe. Karibu. Karibu ujitambulishe majina yako afu umchambe huyo wa kuchambwa.
Kwa jina naitwa Mama Su, ukipenda niite Johari. Cha kwanza, shughuli pambe sio pambe. Pambe sio pambe. Kwanza nipo, msinione nimekuja tu hapa kwanza. Nimealikwa afu pia shughuli ya mwanangu. Upo? Na mchamba huyo anaokaa sema, oh, kazi kupenda shughuli tu. Mashughuli, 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 hamna cheza shughuli hapa. Shughuli, shughuli, la shughuli ualikwe. Kama hujaalikwa kaa pembeni. Upo? Hujaalikwa unakuja kwenye shughuli za watu inahusu. Tena. Oh, wana kazi ya kuongea tu mitaani. Oh, watu wanapendeza, kupendeza tunagharamiwa. Upo? Kingine basi. Napendeza kwa nguvu zangu, sipendezi kwa nguvu zako. Alafu kingine, unanidai hiyo hela unaonidai, unaosema unanidai 70,000. Sina shida ya yani ningekuwa nina uwezo wa kukulipa 70,000 ningekuwa nishakulipa na nina uwezo wa kuvaa vijola kama 10. Lakini sio kwa kukulipa 70,000, na nitakulipa Mungu akipenda. Kukulipa utaomba Mungu ndio nitakulipa na nitapendeza miaka 40.
Shughuli pambe sio pambe. La ya shughuli nini? Na ualikwe pia. Hakuna chizi shughuli bibi, anayealikwa ndo anakuja kwenye shughuli. Unavyotuona hapa tumekata sala, ujue tumealikwa. Hatuna hela za kupoteza. Mmesikia? Dukuduku langu leo ninalisema hivi. Nyie mnaokaa pembeni mnatusemea wenzenu, sijui shughuli zetu sijui zimeendaje, alafu sikilizeni, hatutaki michango yenu bibi. Hapa shughuli tunaifanya wenyewe, tuko ndugu ukoo kama wote, hela tunatoa wenyewe.
Na kero nataka niseme jamani, niseme nisiseme? Tusiseme sie ndugu babu. Mbona kaanza kujishuku mdogo wangu? Shughuli jamani, shughuli. Shughuli jamani, kero yangu jamani, linapigwa tarumbeta, basi tunyanyuke tucheze. Hujaalikwa uje ukae, umealikwa usherekee. Cheza basi, japo kucheza hujui kama mie tingishika tu kidogo. Halo, shughuli pambe si pambe?
Mtazamaji wangu wa Global TV, shughuli pambe za kitaa, kama tulivyokuambia mambo yanazidi kutaradadi. Kule tulipotoka na huku tulipokuja. Kule ndo alipotoka bwana harusi na huku ndo amekuja kumchukua bi harusi. Lakini hapa karibu nipo na mama, naye atajitambulisha, tutamjua vizuri ni nani na shughuli hii inamhusu vipi. Habari yako?
Salama, mimi nashukuru na furaha kwa kuozesha mtoto wangu wa kiume pekee. Na furaha sana, nafurahia majirani zangu kwa kunisindikiza. Yaani kwa kweli nina furaha moja kubwa sana kumuozesha mtoto wangu wa kiume kuoa. Yaani moja furaha moja kubwa sana. Wengine hawana habari za kuoa, ila nimefurahi sana. Mtoto wangu kanifurahisha sana, kawaonesha wanaume wake yeye rijali.
Shughuli pambe sio pambe. Wanasemaje? Raha ya mzazi mwanae anapotimia umri, kama ni wa kike apate mume aolewe, na kama ni wa kiume basi apate mke aoe. Kama ulivyomsikia mama, ukimwangalia mama unamuona mdogo mdogo. Kwa hiyo yule ni mtoto wako wangapi?
Yule ni mtoto wangu wa tatu.
Mtoto wake wa tatu. Jamani, kuzaa mapema raha. Hakika bado unavutia mrembo, sidhani kama mtu anaweza kaamini kama ni mwanao. Hebu kwanza piga kigeregere cha furaha watu wakisikie. Huyo ndio mama shughuli kama nilivyomsikia. Kwa hiyo huku saizi tumekuja kufanya nini? Labda baada ya kutoka kule huku tumekuja kufanya nini?
Huku tumekuja kuchukua mke wetu. Tumekuja kuchukua mke wetu.
Mmekuja kumchukua mke wenu. Kwa siku ya leo, labda najua unavyojisikia, lakini ndani ya furaha yako kuna kipi kikubwa unachomwambia mwanao?
Mimi namwambia mwanangu akaishi ndoa ya amani, akaishi kwa furaha na mkeo, asisikilize pekepeke za majirani wala na mkeo asisikilize mashoga, mashoga si watu. Akaishi na mumewe kwa raha na amani. Mumewe ndio kila kitu katika maisha, mashoga tupa kule.
Asante sana mtazamaji wa shughuli pambe za kitaa.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.